إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، انطلاقا من قول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ambayo mara nyingi sana tumeitaja katika khutba za Jumaa, atukumbusha neema na fadhila kubwa sana alizotupa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwa dini yetu ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha kabla ya kumuondoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akawakumbusha Waislamu na kuwaambia kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu na kuwatimizia neema zangu juu yenu na kuwaridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Ibadallah, kutokamana na hii aya, wanawavioni salafan wa khalafan mara nyingi wakawakataza sana Waislamu kutokamana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hatari mno, na wengi katika Waislamu kwa kutojua hatari ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakavama katika kuzua mambo katika dini ya Allah bila ya kuuliza wanaojua kuwa lile jambo limethubutu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala au la. Ibadallah, kwa nini wanaovyuoni wa sunna wamekataza sana kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali kabla yao mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulitaja katika khutba iliyopita kuwa kila Ijumaa alikuwa akiwakumbusha masahaba na kuwatahadharisha sana kutokamana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maneno mazuri yanayoonyesha hatari kubwa ya kuzua katika dini ya Allah, maneno ya Imam wa Darul Hijra Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, قال: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. Al-Imam Malik akionyesha hatari ya kuzua katika dini ya Allah asema, mwenye kuzua katika Uislamu uzushi akawa auona ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Huyu kwa kutojua amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, bimaana kuna mambo ameyawacha hakuyafikisha. Yeye ni mwaminifu zaidi kuliko mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawa atawafundisha umma kile ambacho hakuwafundisha mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hatari kubwa sana. Kisha Imam Malik akatoa ushahidi wa hii aya, dhalika lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Na hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu na kutimiza neema yangu juu yenu na kuwaridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina. Al-Imam Malik akamalizia na kusema kile ambacho hakikuwa ni dini wakati hii aya ikiteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katu haiwezekani leo kuwa ni dini. Bimaana haiwezekani kuna jambo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ambalo lilikuja baada ya kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu umma. Ibadallah, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ovu mno. Yatosheleza maneno ya Imamu Malik kuwa anayezua katika dini ya Allah ni kana kwamba amemsingizia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, na yatosheleza kuwa ni uovu mkubwa kufikiria hivyo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Kwa nini wanawavyuoni wa sunna wamesisitiza sana katika kuwakataza watu kutokamana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni huruma mkubwa waliokuwa nao juu ya umma, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla yao. Kwa huruma yake juu ya umma wake hakuacha jambo ovu isipokuwa amewakataza umma wake nalo, kama vile hakuacha la kheri isipokuwa aliwaelekeza umma wake katika kheri kama hiyo. Ibadallah, hatari ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara al-madinata faqal. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliutaja mji wa Madina kisha akasema, man ahdatha fiha hadathan, yoyote mwenye kuzua uzushi ndani ya mji wa Madina. Na wanawavyuoni wakasema na hukumu hii yaingia popote katika nchi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa zaidi yaingia kuzua katika mji wa Madina kwa sababu ya utukufu aliyoupa Allah subhanahu wa ta'ala mji huu. Man ahdatha fiha hadathan, mwenye kuzua ndani yake uzushi katika dini ya Allah, فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا، رواه الإمام مسلم. Maneno ya kutisha sana ayazungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kututahadharisha kutokamana na kuzua katika dini ya Allah. Mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, فعليه لعنة الله, ni juu yake yeye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana utawaona ahlus sunna na ukali Katika kukataza kuzua katika dini ya Allah, kwa sababu kitendo hiki cha kupelekea katika kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, fa alayhi la'natullahi wal malaika, na mtu huyu ana laana ya malaika wa Allah kwa idadi kubwa ya malaika wa Allah, wote wamlaani mzushi katika dini ya Allah, bali wanasi ajma'in, na kwa idadi ya watu wote. Nani anayeweza kusubiri laana kama hii? Waliyadhu billah. La yaqbalu Allahu minhu yawm alqiyamati sarfan wala adla. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali kwa mtu huyu siku ya kiyama faradhi wala sunna. Kwa kuzua katika dini ya Allah, ibadallah, ni jambo la hatari mno. Ndiyo maana utawakuta ahlu sunnati, ahlul haqi, daima kwa huruma waliokuwa nayo juu ya watu wawaonya kutokamana na kuzua katika dini ya Allah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia Banu Israil waliokuwa chini ya Musa alayhi salatu wassalam, alipoondoka wakaabudu kile kindama, wakazua katika dini ya Allah, jambo ambalo hakuwafundisha Musa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, hakika wale waliokifanya kindama kuwa ni Mungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala watapata hasira za Allah, ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao ya dunia. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, na watakuwa wadhalilifu katika maisha ya dunia. Leo Waislamu wamekuwa wadhalilifu. Katika sababu kubwa iliyosababisha udhalilifu tunaoona leo ni kuzua katika dini ya Allah. Na ndiyo maana utaona hata kufar waunga mkono sana mambo ya kuzua katika dini ya Allah, kwa sababu wafahamu hapa ndiyo kutia udhaifu katika huu umma. Wakati wao wapangia huu umma mambo maovu, kuna watu wamekaa wacheza na kupiga ngoma, na wao wapangiwa na kufar a'daullah, wamekaa wakashughulishwa na upuzi badala ya kufikiria vipi watakuwa ni sababu ya kuuamsha huu umma kurudi katika utukufu wao. Lakini kwa sababu ya kuzua katika dini ya Allah, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Sikiliza mwisho wa aya, Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Kwa sababu waweza kusema wanaokusudiwa hapa ni wale walioabudu kindama peke yao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wakadhalika najzil muftarin, na hivi ndivyo tunavyowalipa kila wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila wanaomzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhari ibadallah, tutahadhari sana kutokamana na uzushi mwingi utakaofanywa katika mwezi utakaoingia. Usije ukaingia ndugu yangu Muislamu katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukidhania wajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe kila ukifanya uzushi wazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqillaha fi nafsika ayuha almuslim, mche Allah subhanahu wa ta'ala juu ya